Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano maalumu na dereva wa gari la kubebea maiti ambaye anaeleza ugumu na yale ambayo amekuwa akikutana nayo kwenye safari zake, ikiwemo ile inayozungumzwa sana ya marehemu kugoma kwenda kuzikwa na ya gari kuharibika wakati wa kusafirisha mwili na nyingine nyingi kwenye kazi hii. Karibu sana kwenye exclusive interview, na hii ni Mwananchi Digital.
Kwa jina naitwa Mohamed Alfani. Kwa huduma hizi nimeanza toka mwaka 2021 nikiwa katika huduma hii ya kusafirisha misiba. Wateja wetu wakubwa katika huduma zetu hizi mara nyingi ni Wakristo, Waislamu nadra sana. Na katika Tanzania hii nimezunguka mikoa mingi, nafikiri ni michache sana ambayo nimebakiza, unaona. Lakini mara nyingi tunaenda mikoani pia tunatoa huduma kwa wenye misiba pia, kama hapa hapa tulipo, yani ndani ya mkoa tulipo. Changamoto tunazokutana nazo bwana kwenye huduma hizi, kwanza endapo tunasafiri mikoani, labda gari ikaja ikasumbua kidogo, wale ambao tunaowahudumia huwa wanakujaga juu sana, unaona, kutaka pengine kubadili gari, unaona, kama tatizo kabla hawajajua tatizo ni nini. Pili, pia unaweza kupata changamoto njiani, pengine marehemu enzi ya uhai wake anaweza akaweka wosia kwamba bwana, nikifa mimi nisipelekwe sehemu fulani, lakini baada ya hapo labda ndugu wakaamua kutaka kusafirisha ule mwili wakati yeye kashaondoka. Kwa hiyo changamoto zinatokea sana njiani.
Na mnafanya nini nyie kama madereva wazoefu?
Mara nyingi kuna, kwa mfano nilipata msiba, naweza nikatoa mfano hai, nikitoka hapa kwenda Mbeya, nilivyovuka kona za Nyang'oro kutokea Iringa, ikazima gari ghafla. Yaani huko tumefanya service vizuri tu, kwenda pale kazima pale ghafla. Kabisa tatizo ni nini? Sasa waga tunasafiri, saa zingine tunakuwa na fundi, basi mafundi kuja kuangalia kila kitu kiko sawa. Tukasema sasa cha kufanya hapa tupumzike, au kila mtu na imani yake ya dini aombe, unaona. Na sisi mara nyingi madereva tukishaona changamoto kama hizo, huwa kuna unaweza ukachukua kipande cha mkaa ukaweka, au ukawaambia tugeuze mwili. Baada ya kwenda hivi na kichwa kinaenda mbele, kinaangalia mbele mnako kwenda, mnakigeuza mnaelekea nyuma. Basi changamoto unakuta zinaondoka kwa imani.
Na hebu niambie kama hivyo, yani baada ya kugeuza tu gari iliwaka au ilikuwaje?
Yaani baada ya kukaa kama dakika 20, kila mtu ina maana na wale wateja walikuja juu kwanza, gari mbovu sijui nini nini, nikamwambia hapana. Kuna mmoja akawa muelewa, nikamwambia bwana, hizi misiba inakuwa na changamoto nyingi. Nikamfuata yule bwana nikamwambia hebu wasii, unaona huko nyuma waangalie rekodi ya marehemu, labda kuna chochote walichoambiwa, unaona, au huduma zake alikuwa anapata sahihi. Maana mara nyingi unaweza ukakuta marehemu kipindi anaugua asione huduma zozote, unaona. Kwa hiyo anaweza akaja akafa akiwa na kinyongo. Wale wale ambao hawajamhudumia wakataka msiba wake uwe wa kifahari, unaona. Kwa hiyo changamoto zinaanzia njiani. Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, wale wakae wakiomba, na sisi wenyewe tunatumia hizo imani. Baada ya dakika 20 kama 30 kawasha gari, basi haikusumbua tena. Tukafika Mbeya. Tukafika Igurusi tukalala, siku ya pili tukaenda kuzika Mbeya mjini sehemu moja inaitwa Ghana.
Hamkupata tatizo tena?
Yaani tumeenda vizuri, tumezika na tumerudi. Haikusumbua tena. Wao wateja hao wanapokuja hawakwambii yote. Hawakwambii changamoto ya nini. Unaona? Ila wewe unapoondoka unakuwa ndani ya kichwa, kwa sababu matatizo yasi huwa yanatokea mara nyingi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuwa umejipanga kama itatokea hivi utafanya hivi, ikitokea hivi utafanya hivi. Basi lakini wao hawaweki wazi.
Changamoto nilokutana nayo ambayo sitoisahau ilikuwa msiba tunapeleka Dar es Salaam, tunatoka Dodoma. Tumevuka Dumila vizuri, ili gari likaja likajaa moshi ndani ya mbele uoni. Umeona? Tukawa tunagombea milango na wateja huko kutoka. Kwa hiyo nikapaki kwa hisia, kwa sababu moshi ulifunga na kuto kuona mbele.
Dumila hapo.
Kupita Dumila. Unaona? Ukafunga moshi, kwa hiyo nikapaki kwa hisia, nikapaki vizuri pembeni. Tukaanza kugombea mlango kufungua, kwa sababu hii ina milango miwili na wengine wateja wanakaaga nyuma yetu. Kwa hiyo mimi nikagombea na mwenzangu na yule kule naye nikagombea na mwenzetu, tukatoka. Baada ya kutoka msafara wote wa gari, kwa sababu tunasafiri na ndugu wa marehemu wanakuwa na magari yao mengine. Kufika pale, vipi tatizo? Wakakuta kweli gari imejaa moshi mbele. Shida ni nini? Ikabidi tuchungulie uvunguni, labda exhaust imekata, hakuna. Labda kuna shoti yoyote, hakuna. Lakini ndo zile changamoto ninazokuambia. Kwa hiyo kila mtu pale akawa anaomba kwa imani yake. Unaona? Basi ule moshi ukapungua ukapungua mpaka ukaisha. Kuna baadhi wengine walikuwa waligoma kuingia tu kukaa, wale wateja wengine walikaa kwenye magari yao mengine. Kuna mmoja ndo nilikaa naye huku, wale wawili hawakukaa, hawakurudi tena. Wakakaa kwenye gari zile ambazo tuko kwazo kwenye msafara. Basi baada ya pale tulifika salama. Kwa kweli ile sitoisahau, kwa sababu ilikuwa niko kwenye mwendo alafu moshi umefunga ghafla.
Na ilikuwa mwezi gani, labda mwaka gani?
Ilikuwa 2021 kwenye mwezi wa 7 siku ya Ijumaa. Ile maiti tulikuwa tunaipeleka Dar es Salaam sehemu moja inaitwa Kibamba. Yule bwana alikuja huku Dar es Salaam katika mambo yake, kifo kikampata huku huku. Ilikuwa mwezi wa 7. Kwanza msiba kwa mtu mwelewa kama wewe binadamu, kwanza unasikitika kwa sababu leo yeye ametangulia, wewe hujui siku yako ni lini. Unaomba, unaona, na kumuomba ni Mungu. Mbea Mungu, mimi naenda, wewe ndiyo msimamizi wa kila kitu. Sawa. Yeye mwenzangu ametangulia na umetuambia atakayetangulia waliobaki lazima wamzike. Unaona? Kwa hiyo sisi tunaenda kumzika ndugu yetu huyu. Kwa hiyo katika njia naomba unifungulie njia, uniondolee changamoto, niende salama, nirudi salama. Basi huwa naomba Mungu tu.
Na kwa upande wa gari yako ulinieleza kwamba kuna muda unabidi uweke mkaa, wengine wanasema uweke jiwe.
Aha.
Hebu mimi nataka tu nijue wewe unatembeaga na mkaa wa emergency somewhere unakuwaje?
Sana sana mikoani. Unajua bwana, imani kisha tawala, kwa hiyo inabidi uende na imani. Unaona? Kwa hiyo hizo zana tunakuwa nazo. Unaweza ukawa kipande cha mkaa imegoma, unaambia ndugu marehemu, sasa tufanye ninavyojua mimi, inabidi mnisikilize mimi, tugeuze marehemu. Sababu mara nyingi tukipakia kichwa kinaangalia huku mbele. Unaona? Kwa hiyo nachowashauri sasa hivi tugeuze huu mwili, tutafika. Na kweli kwa imani tunafika. Tunafika.
Kwa hivyo mimi nataka tu nijue yani ile kiuhalisia wake jinsi ambavyo uko kwamba kwa yani unapokuwa unasafiri lazima unakuwa unabeba mkaa sehemu, unakuwa unabeba jiwe sehemu, au inakuwaje? Au mkaa huo unatafuta sehemu sasa?
Hapana, mkaa ni mkaa. Mkaa ni mkaa, na sio labda unaweza ukasema mkubwa sana, kipande tu kidogo dogo unaweza ukakichukua ukakikalia hata mwenyewe kwenye siti yako hapo.
Eh.
Basi.
Shakiweka.
Ukishakiweka basi naomba Mungu safari ianze.
Na wengine wanasemaga kwamba unachukua jiwe unaweka. Hiyo vipi?
Wapo najua ndo kama nilivyokuambia swala la imani. Ina maana mimi imani yangu labda kipande cha mkaa huwa kitanisaidia kuvuka salama, na mwingine ndio hilo jiwe, unaona. Lakini yote kwa yote nasema ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo kila kitu. Sisi sasa tuna imani basi, lakini Mungu ndo kila kitu. Na mimi huwa mara nyingi nikisikia msiba huwa namuomba Mungu kwanza, kabla ya yote namuomba Mungu kwanza, unaona, afu ndo tunaanza safari. Hata wao wenyewe kwa sababu mimi ni Muislamu, wale na wateja wetu mara nyingi ni Wakristo, sawa. Kabla hawajatia Mungu unasema ndugu jamani, tuombe. Ile kitu napenda sana, unaona, kabla hawajauweka mwili kwenye gari Wanasema tuombe jamani kwa safari yetu. Huwa napenda sana, nashiriki nao. Wakati huo lakini mimi hapo katika kutoa gari nishafanya na mimi dua zangu.
Nataka uniambie, mara nyingi sana tunaona labda watu wakiwa wametoka kanisani, ile unaona ndugu wanalia sana. Lakini ukija kuwaona barabarani mpaka hata ukiona wamefika sehemu wametulia pengine kula au kufanya nini, unaona kama wamerelax. Hebu niambie huwa ni story gani ambazo huwa mnapiga au huwa mnakuwaga mnatulia tu kimya?
Wakati tuko safarini eh? Wakati tuko safarini labda nichukulie msiba wakati wa juzi juzi tu hapa ambao nilopeleka Mbeya. Yule mama alikuja alifia huko. Sasa yule dada wametoka Mbeya na mumewe kuja huku kwa dada yake. Kwa hiyo amekaa siku ya kwanza, ya pili mumewe akatangulia kurudi Mbeya. Siku ambayo yeye amepanga kurudi mkewe ambayo alisema nitarudi Jumapili, ndio tunamrudisha na ile gari akiwa ameshafariki. Unaona? Kwa hiyo yule mume ilibidi harudi tena, tukaondoka naye. Sasa tukiwa ndani ya gari, yule bwana alikuwa kula hali anaangalia simu kubwa, maana ndoa yao ilikuwa haina mwaka. Mwaka jana wameoana mwezi wa 11. Kwa hiyo anaangalia zile picha za send off, anaangalia za harusi. Sasa mimi nikawa namsihi, mbona ndugu yangu, huyu sio wa kwanza, unaona? Kweli inauma, lakini jitahidi kwa sababu mengine unaweza ukakufuru. Unaona? Hii ni njia ya wote. Huwa anawapa kidogo maneno ya imani. Wasione kama hapa duniani ndo tumebaki sisi. Wajue na sisi pengine sasa hivi, maana si maisha yetu hatujui hata sekunde ya mbele. Unaona? Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo huwa najitahidi kumweka sawa, awe katika hali kidogo kwamba lile tendo lilomkuta sio la kwake peke yake. Unaona? Kwa hiyo unamwambia kidogo, anakuelewa kidogo kidogo, unaanza kula, ni hivyo.
Na uliwahi kupata changamoto ukasafiri na mtu analia mpaka anafika hataki kula, fanye eh?
Mwanza tulienda Magu. Tulienda Magu. Na ule msiba tuliuchukulia hapa Dodoma. Walitoka Dar, walikuwa gari kama hii. Pale 88 gari ikafa. Ndio kama ninavyokuambia changamoto zile. Kwa hiyo ilishindikana kabisa kutoka. Kwa hiyo wakiwa pale saa 9 wakatupigia simu sisi, tukaenda tukafaulisha na hii gari. Sasa yule mama alikuwa analia sana. Yaani toka walivyoniambia toka Dar, na sisi tulivyomchukua pale ni hivyo hivyo, akinyamaza kidogo, kulia, akinyamaza kidogo kulia. Inabidi sasa mimi naongea na kuna mwingine naye anambembeleza. Zinatokea changamoto kama hizo. Mwingine unamueleza maneno mazuri lakini anakuwa hakuelewi, yake tayari kashayawaza.
Mara nyingi misibani tunapokuwa tunaenda, mara nyingi ukienda pale, kikubwa ambacho tunafanyaga tunakuwaga ni kuwachangamsha wale ndugu. Kuwabadilisha mawazo yao. Tunaweza tukafanya utani tu ili mradi mtu acheke, tunaona mambo ya kuchekesha, vituko, nini.
Ndio.
Hata tunapokuwa sometimes tunasafiri kuwafariji pengine wafiwa na nini, kwenye gari mnakuwa mnaleta utani mwingi nini, kupoteza tu mawazo. Hebu niambie kwa upande wako. Wengi sana uniambia kama mmoja huyu kwamba yeye mwenyewe alikuwa anakaa tu na msibu bwana, mambo ya kawaida na nini na nini. Huyu mwingine umeniambia alikuwa analia. Hebu niambie pengine kwenye upande wa masihara, na mara nyingine mnafanya masihara kidogo.
Kwenye safari ndefu bwana, mtakuwa mnawaza mawazo tofauti, kwa sababu hapo mnaweza mkaongea, inafikaga kipindi wanalala, dereva anakuwa halali, unaona. Lakini masiala, stori za mpira, sijui stori za nini zinakuwepo.
Na mtu anachangia kabisa, anatoka.
Yani mnajisahau, yani wanajisahau. Mimi nawekaga mara nyingi kwenye hizi gari tunakuwa na nyimbo za maombolezo. Nishakutana na msiba mmoja, wakanambia bwana, dereva, hiyo za nini toa bwana. Unaona? Hizo toa. Wafiwa hao. Basi unazima. Unaona?
Kwa sasa ukizima kama hivyo unaweka nini, bongo flavor nini?
Ukizima weki chochote. Siweke chochote. Ina maana zinaendelea story. Zile story zao, wengine ndugu pengine wanapiga story zao. Huwa saa zingine nazisikiliza na saa zingine wanazipotezea. Bwana, ugumu wa hii kazi pale gari linavyokataa kutembea, kwa sababu hapa labda pengine mmetoka ikafika sehemu hata hizo imani zenu zikashindikana. Sasa ndugu wale ndio unajua, yani wanakuja wanakuambia bwana, gari mbovu, kwani umekodisha gari mbovu? Kaambia jamani, Hii gari sio mbovu, unaona? Hizi huduma tunatoa kila siku. Hii gari ni sawa na binadamu. Leo umeamka vizuri, pengine baadaye unajisikia hivi, ndio ilivyo. Unaona? Chukulia tu gari kama gari yako. Na hii gari pia nani, matatizo kama hayo yapo. Wanakuzengea wale ndugu mpaka kiasi kwamba wewe unashindwa kuongea na nani ili umueleweshe. Unaona? Kila mtu anaongea lake, bwana gari mbovu, wengine wako kikundi kule, wakati huo gari mnatafakari nini cha kufanya. Lakini wengine wanafungua bwana, tutoe mwili wetu. Kwa hiyo zile ni nazihesabu ni changamoto sana.
Ishawahi kutokea watu wakachukua mwili wako?
Kwa mimi bado haijatokea kusema kweli katika hiyo miaka miwili ambayo 21 mpaka 23 huwa inatokea changamoto, lakini nazisave na kwa uwezo wa Mungu tunaondoka. Ila changamoto zilizo za kunichachafya zinakuwepo.
Wanakuchafya kweli kweli, mpaka wewe mwenyewe unasema da.
Sasa hapa inakuwaje sasa leo?
Sasa kuna maoni gani kwa watu wanaohitaji huduma kama hii?
Kwanza napenda kuwaambia wanapokuja kutaka huduma wasifikirie kwamba sisi tuko kikazi zaidi au sisi hatufi, maana mnakutana na maswali mengi. Bwana dereva, wewe unajisikiaje kama siku kupata kazi? Unaona? Mimi huwa nawatosheleza, nawaambiaje? Unajua mimi hapa sisemi kama niko kwenye kazi, niko kwenye huduma, kwa sababu na shughuli zangu zingine. Si kama hapa mkunikuta, niko kule kwenye business zangu. Na swala la msiba sio la ndugu yako wewe au wewe, pamoja na mimi, wote si viumbe wa Mungu. Ina maana Mungu kaweka huo mpangilio, atakaye kufa aliyekuwa hai amzike. Unaona? Lakini usije hapo kusema bwana mimi nalipa hela zangu, kwa hiyo chochote nifanye. Hapana. Na usifikirie kwamba bwana huyu bwana kachukua hela yetu, kwa hiyo atakuwa hana nguvu ya kusema kuzike. Na ndio maana mara nyingi mimi nakuwa tofauti sana na wenzangu. Kwa mfano nikienda kwenye misiba, huwa nashiriki kuzika mpaka mwisho. Lakini sana sana Dar es Salaam nasikia wakifika kwenye misiba, wakishusha gari inatembea. Mimi sifanyi hivyo. Najua iko siku na mimi nitakuwa kama niliyemleta. Kwa hiyo kwa nini nisizike? Ile ni huduma na huduma unachangia, lakini tuzike.
Hapo hapo ngoja nichomekee na mimi swali. Umeniambia kwamba hii ni huduma na nini, wakati umeshamhudumia mtu huwa wanasemaga asante?
Nani mimi?
Yaani huwa wanasema asante kwamba umeshafika salama.
Mara nyingi sana sana, hasa makaburini. Tukishazika tumemaliza, naenda lazima ukawaage. Jamani, poleni, poleni, poleni. Naomba bwana, tunashukuru sana kwa huduma yako, asante sana. Unaona? Ila hatukwambii kwamba tutakuja tena.
Hiyo mimi ndio ilikuwa swali langu. Hebu nihadithie kidogo pengine hiyo imekaaje, kwa maana ya watu wanasemaga mbona ukienda kununua jeneza, ukienda kukodisha gari la nini hawakwambii karibu tena. Hebu niambie pengine waisha kumtokea mtu siku moja akasema karibu tena au ilikuwaje?
Yani kwa mfano wamekuja hapa ofisini wanataka sanduku. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna mazoea kwa Kitanzania au kibinadamu, unaambia karibu, na maana pale aliko kukute. Lakini wengine wanatafasiri vibaya. Unaona? Wanatafasiri vibaya. Kwa nini unikaribishe? Ina maana wewe umepanga kabisa mimi nifiwe nije kwako. Unaona? Naambia hapana, unajaribu kumuelewesha hapana. Karibu hapo ulikonikuta mimi, unaona? Iwe msikitini, iwe kanisani, iwe chumbani, karibu. Alafu tuongee mambo mengine nikupe pole. Lakini sasa wao ukishawaambia karibu, wengine wana paniki bwana. Hawataki kuambia hiyo kitu. Au kashanunua hapa, umwambie bwana karibu tena.
Ishawahi kutokea?
Ah, hiyo hataki.
Anaweza akaacha na nini yenyewe.
Anaacha karibu tena, unanikaribisha mimi tena. Unaona? Lakini huwa tunajisahau kwa sababu kifo Mungu kakipanga, lazima tutakufa. Iwe kwa kuanguka, iwe kwa kuumwa, utajiadhari hiki kinakungoja.
Kama sio leo kesho.
Wengine wanalala tu, wameshaongea saa 6 asubuhi haamki tena.
Kweli kabisa.
Unaona? Ina maana kifo tunacho. Lakini kwa vile tuna afya, tuna mipango yetu, mtu ukimwambia swala la kifo anaona da kama yani umemtabiria kwamba anakufa sasa hivi. Unaona? Hataki kutembea na ule utayari. Mimi mwenyewe hapa nilipata kipindi kigumu kilikuwa cha 2022. Corona mama alivyoitangaza tena, kwa sababu watu walikuwa wanaanguka sana pale bungeni. Unaona? Na kipindi cha corona kusema kweli mimi huwaga namwachia Mungu. Sawa, nakuwa na sanitizer, barakoa, Lakini mbona mpaka madaktari wenyewe huwa wanakufa na vitu hivyo wanavyo, ndio ujue kwamba Mungu anamchukua ambaye siku zake tayari. Kwa hiyo naenda hospitali corona.
Kwa hiyo hicho kipindi cha corona kilikuwa cha tabu sana kwako.
Cha tabu mno. Lakini mimi sikujisikia tabu kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu, na huwa naongea na Mungu. Sema Bwana Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulioniumba na siku utakayoniondoa sijui. Unaona? Mimi niko kwenye kutoa huduma. Kama nimeondoka na mimi sawa, nimekuwa salama sawa. Kwa saa nyingine naenda barakoa sivai, naingia tu nani Benjamin, tunachukua mwili. Ndugu alikuwa anaogopa kuingia ndani.
Wewe inabidi uingie wewe.
Ndugu wananiita tu twende tukasaidie. Kwa hiyo wale saa zingine ndo navaa ile barakoa. Lakini ndugu hawaingii, yuko tayari akupe hela. Unaona? Kipindi cha corona kile, ambao hofu ya corona. Haingii. Humu kwenye gari humu hawaingii, nakaa peke yangu. Unaona? Na nikifika kwao kushusha mwili, wanaanza tena kupiga sanitizer jeneza lote, alafu ndo wanashusha. Lakini mimi nilikuwa salama na mpaka sasa niko salama. Ukimwamini Mungu anakusaidia. Na pafanya hapa duniani kama mapito tu, tunapita. Basi sina hofu, sikutembea na hofu hata kidogo.
Mimi nataka uniambie sasa kwa upande wako wewe. Unajua mtu anaweza akajiuliza wewe unasafirisha maiti kila siku, pengine kama hivyo unasema watu wote wamelala, watu wote wamefanyeje? Watu kuzungumza na madereva mabasi anaweza akakwambia bwana, njiani huko unaweza ukaona mtoto bana pale amenini. Kwa upande wako wewe kama wewe, pengine kuna vitu ambavyo unaviona barabarani, pengine baada ya kutoka huko, pengine kuna namna huwa unakuwaga unapata uoga, unapata nini, au huwa maisha yako yanakuwaje hasa kwa upande wako?
Kwa mimi kama mimi, yani kwa mfano tunasafiri mikoani, mkoa mrefu labda Mwanza au Bukoba, watu wanalala, niko peke yangu, unaona? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na kikubwa kinanisaidia ni kumwomba Mungu kusema kweli. Unajua kama kila kitu ukimtanguliza Mungu na kama una imani ya kweli, basi Mungu anakuwa na karibu na wewe. Na lolote litakalotokea basi jua Mungu kashiriki. Unaona? Japo kunakuwa na imani ndogo ndogo zile ambazo za kufanya kama iwe ndo mwenzio katika safari. Lakini tegemezi kubwa ni Mungu.
Koko mazengo yaseme labda unaona sijui nini kinavuka upande huu, ukiona sijui nini kinavuka upande hiyo
Hapana. Mimi katika hiyo miaka nilofanya sijawahi ona. Hamna.
maisha.
Na kabla hapo ulikuwa unasafirisha kwa magari ya kawaida au hujawahi kufanya kazi?
Hapana. Mimi nilikuwa tu kwenye NGO. Na mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Dodoma huko imenileta hiyo NGO. Ilikuwa inashughulika na mambo ya uzazi wa mpango. Nimekuja huko 2015 Dodoma. Kwa hiyo ile NGO ikaja ikafa 2019. Kwa hiyo 2020 nikawa Dodoma hapa naendesha magari ya mchanga. 2021 ndio huyu mzee wangu mzee Hasani akanifuata. Kwa sababu kwanza mimi imani yangu ya Kiislamu ilikuwa kwanza kushika sanduku kama hivi nilikuwa naona kama tofauti sana. Unaona? Lakini bwana anayechonga mzee Hasani ni Muislamu pia. Nikamwambia wewe unapata ujasiri gani? Unachonga hivi vitu? Nilikuwa kweli na hofu hofu. Basi huyu bwana akanitengeneza akaniambia bwana wewe ukiwa na imani yako na yule na imani yake sawa. Ila kinachotakiwa hapa ni huduma. Kila mtu atahukumiwa kwa imani yake ambayo alikuwa anaishi nayo. Sawa. Lakini kama unashiriki kwenda kumzika mtu, sidhani kama kuna makosa. Hakuna. Kusafirisha mtu, hakuna. 2021 ndo tukaenda Muhimbili kuichukua hii gari. 2021 ndo tukarudi hapa tukaanza hizo huduma. Mpaka sasa hivi tunashukuru mwaka wa pili 2023 sasa. Ni binadamu wenzetu ambao wamekutwa wanaohitaji huduma.
Wanaohitaji huduma.
Wakija hapa wasipaniki, wasione sisi tuko kipesa zaidi, hapana. Hivi vitu huwa vinatokea kwa sababu zamani, kwani zamani hizi huduma hazikuwepo, lakini watu tulikuwa tunakufa. Hasa ile kazi ya kwenda kuchonga, kukata mti siku hiyo hiyo, kutengeneza sanduku, muda ulikuwa unaleti. Unaona? Lakini sasa hivi wameboresha, hata wenzetu hawa wametengeneza gari special kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo wasione kama sisi tuko kimaslahi zaidi, hapana. Kuboresha tu huduma, kwa sababu sisi wote ni wasafiri. Tutakufa, tutaiacha dunia. Nani atatuzika? Si aliyekuwa hai. Iwe kwa gari, iwe kwa kubeba, lakini lazima ukazikwe. Wewe hata anapokuja hapo wasipanic, usione kama sisi tuko kimaslahi zaidi, hapana. Hizi ni huduma na bado tuna shughuli zetu zingine za kuendeleza maisha yetu. Nicho tu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.